Ah!
Kaka, mambo?
Poa, vipi?
Safi tu, mzima.
Mzima, niambie.
Inaonekana wewe ni mgeni katika kijiji hiki.
Mimi sio mgeni niseme hivyo labda. Maana nilienda shule, nimerudi sasa hivi. Nimemaliza zangu, nimekuja kutinda kwa mjomba wangu.
Nakuona uko tofauti na wanakijiji wengine wote wa hapa. Maana kidogo tunaendana. Sasa mimi nilikuwa na shida. Nihitaji wakala, nihitaji nitoe pesa, maana pesa zimeniishia.
Dadangu, kwa hichi kijiji kwa kuhusu wakala ni ngumu sana kupata. Labda uende kijiji jirani huko unaweza kupata. Sawa.
Ni mbali sana.
Of course ni mbali. Maana ni unatembea kwa nusu saa tuseme hivi. Boda boda pia inachukua muda mrefu kidogo.
Sasa basi nina shida ya kupata sehemu labda yenye baga, pizza, sehemu ya klabu. Si unajua tena na hali zetu na sisi watoto wa mjini tunapenda vitu kama hivi.
Kwa hivyo vitu unavyovipata kwa kijiji hichi ni ngumu sana kupata. Sio unaelewa? Si mambo ya baga, si pizza, si klabu. Ni ngumu sana. Inabidi uishi tofauti na huko ulipokuwa unaishi. Ishi kama hichi kijiji kinavyotaka. Alafu kingine, kuwa makini sana. Maana hichi kijiji ni hatari. Kwanza umetokea wapi?
Natokea Buza kwa Ulenge kituo kinachofuata.
Buza. Eneo dada. Kuwa makini.
Vipi mwanangu? Naona umetulia. Oya. Na maana usikie au? Alafu mwanangu, ngoja nikushauri kitu kimoja, sawa? Hizi pombe ambazo nakunywa mwanetu sio nzuri. Hizi pombe unazo ambazo nakunywa mwanetu zinakuchanganya kabisa. Kwa hiyo ninachokushauri, achana na hizi pombe, punguza pombe mwanetu. Hebu fikiria hapo ulipo, vitu vingapi ambavyo umevipoteza kwa ajili ya pombe. Fikiria mambo yako yanazidi kurudi nyuma kwa ajili ya pombe. Haujifikirie mwanangu, pombe inakupeleka vibaya. Achana na pombe mwanetu. Mimi ndio nakushauri hivi.
Nakuheshimu sana mwanangu. Alafu sipendi kupandwa kichwani. Sipendi uniletee utawala katika maisha yangu. Sipendi kufuatiliwa katika maisha yangu. Sipendi kufuatiliwa katika starehe zangu. Wewe nani unitawala akili yangu? Hakuna mtu yoyote wa kuweza kunitawala mimi na kuweza kunipa ushauri kama unaonipa ushauri wewe wa kijinga jinga huo. Nishapoteza vitu vingi sana mpaka sasa hivi. Najua ninachokifanya. Usitake tuharibiane siku. Nitakuharibia sasa hivi. Nadhani tumeelewana.
Haina noma mwanangu. Mimi ndio nilikuwa nakupa kama ushauri tu. Lakini ambacho ulikuwa unakitaka hichi hapa nishakuelezea. Kwa kama wewe hujasikia hichi ambacho ninachokuambia, kama kijakuingia akilini, endelea tu mwanetu. Shika pombe yako hiyo.
Pombe haijawahi kunipa manufaa yoyote katika maisha yangu. Nikiamini itanipunguzia mawazo na kunipa furaha na kunipa matumaini katika maisha yangu. Lakini hakuna chochote ninachokipitia zaidi ya mateso tu. Kafara imekuwa ya mateso kwangu. Nateseka sana. Napitia mengi sana. Kila siku mimi tu. Nimesababisha mwanangu amepotea kwenye mazingira, ni mimi tu. Mamangu mkwe mpaka leo haponi, ni mimi. Nakunywa pombe niweze kuwa sawa, yote ni mimi tu. Lakini hakuna chochote. Kwanza leo sitaki tena pombe. Mwenyezi Mungu, naomba unipe nguvu, unipe leo ujasiri niweze kufungua ukurasa mpya wa maisha yangu.
Babu, baba. Mimi naona kama ungekuja kuingia huku ndani ili uone vizuri. Hapa kidogo kunakutia ukungu chenga chenga hivi. Upate lile lengo ulilotaka. Au unaonaje?
Mimi kwani nikwambia na shida kuja kukuona huko? Ningekuwa na shida kuja kukuona mimi singeingia humo ndani, ungenikuta chooni hapo. Sema usipende tupishane kelele basi bi mkubwa. Hivi vitu vidogo tu kuelekezana, wewe endelea kuoga huko basi. Mimi sipendi maneno maneno na mtu. Umesikia bi mkubwa? Alafu katika harakati zangu mimi sipendi mtu aniingilie ujue. Maana unavyoniingia naona kama vile unanichanganya yani. Alafu mimi hapa sijakufuata wewe wala nini.
Awe Manuru shogangu. Kimetokea nini hapa?
Ndugu yangu, nimetoka ndani na ndoo yangu na kuja chooni kujisaidia. Bwana huyu nimemkuta hapo hapo kaka kitako. Naingia ananiona. Naweka nguo ananiona. Sasa huyu bwana hatoki. Namwambia njoo ndani uone vizuri kile unachokitaka kwa sababu ana hamu nayo kutoka kwao huko kote huko. Ndo tabia yake. Mama yake akiingia chooni huenda au analala kitanda kimoja, mimi na wewe hatujui. Kwa hiyo ile hamu bado mwilini inamtembea. Njoo uone, ndo kibesi hicho anachoniletea mama yangu. Haya niambie.
Kwa hiyo babu ndo fundi wa kujibizana watu wazima, si ndio? Yaani mama yangu anaingia chooni kujisaidia, wewe umekaa hapo unasokota mibangi yako. Si ukasokote mapolini humo. Mapoli yote hao yaoni. Huo ni mavi kaka yangu. Acha huo usela. Mtu mzima anapoingia chooni, choo kenyewe unakiona unaona matobo haya. Yaani mama anaingia chooni na hapo atakamchungulia ili iweje?
Kwani nikwambia nataka nimuone?
Kumbe unachofanya hapo kitu gani?
Mimi nimekaa na mambo yangu, mimi sijaja kumuona mtu hapa, sijaja kushangaa shangaa. Wewe vipi?
Kwa tukuache kwa unaofanya mazuri, si ndio? Huna adabu. Hujafunzwa adabu na ndugu zako uko potoka.
Nuru mwanangu. Huyu mtoto akaja, wana lengo lao, wameongea huko, wameyapanga. Ukifika pale kamchungulia, ukiwezekana mchukue kabisa. Wana mipango yao hawa, sio bure. Mama yao kawafuka. Mkifika kamkomesheni. Mimi unikomeshi nakwambia, unikomeshi. Nakwambia. Wewe huwezi kunikomesha mimi wewe. Nakwambia wewe unikomeshi mimi. Sikufichi.
Nyinyi msikute nyinyi mnataka kuvuta na nyinyi au vipi? Afu sister, kuja nikwambie kitu wewe na bi mkubwa wako. Katika maisha sipendi dharau. Hicho cha kwanza. Afu cha pili sasa, Tangia nilipofika siwaelewelewi mjueni. Yaani wananisimanga tu. Sasa bibi mkubwa wako namwangalia sana, anajifanya mdomo mwingi. Afu nawe unajifanya unamuiga. Wewe utapotea mapema sana na kuona. Utapotea. Nakwambia mtoto mdogo na kuwa kwa shahidi.
Kwa hiyo umeinuka unanitisha mimi na mamangu tukimbia kitu gani?
Eti nakutisha mtoto mdogo kama wewe, mimi nikutishe? Mimi nitakufanyia action wewe mwenyewe utaamini. Afu ndo utajua nakutisha au nakufanyia kitu gani.
Yaani hapa kwetu uje utusumbue, yani uinuke hapo, yani umeinuka ili utakupigana sisi au kitu gani? Sijakuelewa bado.
Bi mkubwa sikia. Maisha kuona wewe unijui vizuri wewe na mwanao. Sasa kama unahitaji kunijua vizuri, empigeni simu niulizeni mimi nani huko nilipotoka. Afu ataambia kama ishashindikana.
Kwenda huko.
Mwenye shida vocha yake kuiharibu kukuulizia wewe hata mkononi hujai, umejishupalisha mabega.
Unamtisha nani?
Una nini wewe? Ai, eti uulizieni huko nilikotoka. We nani? Una nini wewe? Mabega alivyomshupa. Uwe mama, kaa hapo kitako. Uniangalie. Ili huyo mwendazimu akirudi tena sija kanikuta.
Arudi yule mama. Arudi.
Yule ana ukwilu yule.
Atujua atusikia.
Ndio uangalie na wewe tena sasa unaondoka, watu wenyewe wanaugua mzima.
Yaani mama, mpaka muda huu naona kama nipo kwenye ndoto mama yangu. Naona kabisa amani ya nyumba yetu inaenda kupotea, kuvurugika kila kitu mama. Nilikuwa na imani kubwa sana na baba, nilimwamini kupita maelezo. Na nikakuona hadi mama yangu mbaya. Kumbe yote unayofanya unastahili.
Nuru mwanangu, unakumbuka niliwahi kukuambia siku za nyuma kwamba kati yangu mimi na wewe anayemjua Malangalila ni mimi?
Nakumbuka mama ulisema.
Malangalila unayemuona amenitendea mengi sana, ameniumiza sana. Nuru mwanangu, ndoa ina mambo mengi, ndoa ina vingi. Usinione mama yako napitia maisha kama haya ambayo unaniona nayo hapa. Nimeteseka sana, amenitesa mno, na ndio maana niliwahi kukwambia ni wanakijiji wangapi wamemvua nguo baba yako, unakumbuka?
Nakumbuka mama ulisema.
Amenitesa sana baba yako Nuru, mimi
Basi usilie mama, jikaze.
nimepata tabu sana mwanangu.
Usilie mama, jikaze, ndio imeshatokea. Hatuna cha kufanya.
Ni mengi sana babako amenifanyia, tumetoka mbali sana. Angalia mpenzi wangu, unajua mimi nimechoka maisha ambayo tunayaishi.
Najua umeachoka haya maisha tunaishi, lakini mimi nitafanyaje? Uwezo wangu mimi ni mdogo sana, na wewe unajua kabisa kwamba mimi sina uwezo wowote. Kwa hiyo naomba uwe na subira tu, mke wangu.
Hata subira gani? Kila siku tunakutana kwenye mashamba, mara nyumba zisizoisha. Unajua mimi nimechoka kiukweli. Kwani usinioe?
Sawa. Sasa usilalamike sana, sasa nikuonee huruma. Unajua kabisa maisha yangu yalivyo. Kwani wewe unakuwa sio muelewa jamani? Nakuomba kitu kimoja. Sawa. Univumilie. Mambo yangu yakiwa sawa tu, nitakuja nyumbani.
Unajua nikwambie kitu. Baba aliniahidi, aliniambia hivi, nikitokea nikaolewa hapa kijijini labda na wewe, maana mtu yote, lakini mimi nakutaka wewe.
Mtu yote?
Nakutaka wewe.
Ah, mimi najua una maisha mwanaume mwingine.
Wewe ukinioa, akasema atanipa mashamba, nyumba ile, mifugo na kila kitu, alafu mimi na wewe tutaishi maisha mazuri. Au unaonaje?
Kwa hiyo tunaenda lini?
Mimi hata sasa hivi.
Sasa hivi?
Ndio.
Mpenzi wangu. Sasa nakuomba kitu kimoja. Nipe hata wiki moja nitafute watu ili tuje tutoe barua.
Kweli unaniahidi?
Sasa nimeshasema mwenyewe jamani. Sasa baba nataka mimi nifanye
Kama wiki moja nimefurahi, nimejisikia raha. Nipo tayari nakusubiria.
sasa Mimi niko tayari.
Usiniangushe.
Mimi nikuangushe wewe.
Ndio baba.
Da, mimi leo nashukuru wanangu kwa kunitembelea, kunijua hali zangu. Sababu kama unavyoona mimi niko upweke hapa. Kwa hiyo mkikaa siku mbili mmekuja kunitembelea. Kwanza kuna kitu kimoja sasa hivi akili yangu yote inanizunguka. Sina mtoto mwingine tena zaidi ya binti yangu. Sina mtoto wa kiume wala nini. Sasa kila nikiangalia tena imekuwa bahati hivi alivyopata mume mama, nikaona hapa ndio sasa na mimi nitakuwa na mtoto wa kiume. Kwa hiyo sasa baba, mimi nashukuru kwa kunitembelea. Hizi mali za hapa zitakuwa mkononi mwako wewe na mkeo kuziendeleza. Naona bana, sina mwingine tena.
Mimi nashukuru sana.
Mama, unanisikia?
Ndio baba. Nakusikiliza.
Sasa ushakuwa tutapata mwenzio, mali hizi za kwenu.
Labda babangu nikutoe tu wasiwasi.
Ndio.
Kwa kweli mimi nimekuelewa unachozungumza. Na ahidi nitampenda binti yako.
Sawa sawa.
Tutapendana.
Sawa sawa.
Mali ambayo umetupa tutazitunza kama unavyotaka wewe baba.
Naam. Nitashukuru baba. Baba, nitashukuru kama ukiwa na mawazo niliyokuwa nayo mimi, nitashukuru mwanangu.
Ni kweli baba. Nami nakuahidi baba, tutazitunza kama ambavyo ulivyotupatia na sisi tutafanya vile ambavyo ulivyotaka babangu.
Ndio. Ndio. Basi tangu king'ang'ana utuko nisikupende wewe mwanangu. Ah, tena nashukuru ulivyowaza kusema leo ngoja niende kwa baba. Kwenda kwa baba umekuja na mwenzio, ndio pale na mimi nilipofurahi. Leo tena nikaona huu mzigo mimi nautua.
Tunashukuru sana baba.
Mimi tena sina zaidi. Naona umenielewa.
Asante sana. Nimekuelewa sana ndugu yangu.
Kisogo lazima nacho kione nyuma huko.
Sisi ngoja tukuache.
Ila tutarudi tena, tutaondoka moja kwa moja, tutaenda, tutakaa, tutakuja tena.
Nitarudi tena. Sawa, kama nitakuwa na mawazo hayo, kama nitakuwa na fikira hizo kwamba yule bwana kule jumba lime, basi mimi nitashukuru kuja kunipaga joto joto siku mbili siku moja moja, na mimi nichangamke.
Hatukuachi kabisa. Sawa baba. Sawa baba.
Nashukuru. Haya.
Vipi unatoka?
Ndio natoka.
Lakini Malangalila umeondoka tangu jana. Ndio kwanza umerudi leo mchana. Hebu angalia na hali yangu basi. Mpaka leo sijaanza hata kliniki. Hebu nihurumie basi mwenzio.
Sasa nataka mimi nisifanye vitu vya msingi. Eh? Naenda kutafuta hela. Nibaki hapa nyumbani nafanya nini sasa?
Lakini unajua wazi kwamba tukienda kliniki bila mume wako upewi kadi.
Aha, kumbe. Kumbe ni swala la kliniki. Sasa waambie kasafiri.
Sasa Malangalila umesafiri wakati uko nyumbani hapa nakuona. Mbona unanifanyia hivyo? Usininyanyase basi.
Wewe kawaambie bwana hayupo kasafiri.
Malangalila, mbona mwanzo kwa hivyo? Mbona unanifanya nijute?
Nadhani tumeelewana. Alafu nahitaji kuongeza mke mwingine. Shida ni nini sasa?
Malangalila, usinifanyie hivyo. Kama unanitesa.
Kwa nini kuongeza mke mwingine na kutesa? Mimi nafuata sheria za dini ninavyosema. Eh? Naruhusiwa kuoa zaidi ya wanawake wanne.
Mbona mwanzo ni kwa hivyo?
Utake usitake. Kama mke mkubwa alikubali nikuoe wewe, Kwa nini ukatae?
Ah, sio kweli, unadanganya. Sio kweli.
Iwe jua, iwe mvua, lazima nimuoe.
Nakuomba usidanganye. Angalia. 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 Kwa nini kuniambia mapema? Angalia.
Baba anafanya usaliti, mama hatendi haki. Baba anafanya usaliti, mama hatendi haki. Anadiriki kutoa kafara ili mambo yaende. Mateso, manyanyaso yatawala, ni huzuni na vilio kila kona, ni mateso, manyanyaso.
Napata tabu mamako.
Pole sana mama yangu. Kumbe umepitia mambo mengi magumu huko nyuma. Yatapita tu, pole sana mama. Usilie mama, sasa ukilia mimi nakuwa kwenye hali gani? Jikaze. Nyamaza mama yangu, yatapita tu.
Afu nyinyi mnajilizaliza nini? Kuna msiba?
Kwani unatakaje?
Maana siwaelewi. Wewe na mama yako naona kama vile mnaita uchulo.
Kwani wewe kimekurudisha nini hapa? Si uliondoka wewe?
Wewe hujui kama huu muda wa chakula.
Wewe ulimwacha mtu akukupikia hapa? Wewe mpumbavu nini wewe?
Umeenda kuzuula huko tukupikia tukuwekee, si ndio?
Afu mnajichekesha chekesha nini?
Hivyo una akili timamu kweli? Kati ya sisi hapa nani anayecheka kama sio huyu mpumbavu mwenzio hapa?
Wewe sikia wewe. Usimuite babangu mwendawazimu. Na mimi najua babangu ni mchezo tumechezeka. Ila ipo siku tagundua mbivu na mbichi. Afu tuone nyuso za watu zitakavyoinama chini.
Kafara ya mateso, kafara ya mateso, binadamu hawana wema. Ukiwatazama kwa macho huwezi amini wafanyayo. Wengine watamani fanikiwa kuumiza mwingine, imani za kichawi za tawala, baba kamtoa mwanae. Wengine watamani fanikiwa kuumiza mwingine, imani za kichawi za tawala, baba kamtoa mwanae.